Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza asubuhi ya leo, na hii ni Amka na Rhapsody kama ambavyo umesikia kutoka kwa Haleluya Benjamin, na tutakwenda kuanza moja kwa moja kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa baraka ya neno lako Bwana, tunasema asante kwa maarifa yako, tunasema asante kwa kweli yako Bwana, tunasema asante kwa fursa hii tuliyoipata kujifunza asubuhi ya leo. Mioyo yetu imefunguka Bwana kusikia neno lako kwa furaha, kwa shangwe, kwa imani, na hakika maisha yetu yamebadilishwa kutoka hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine ya utukufu, kutoka hatua moja ya neema kwenda hatua nyingine ya neema. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni wa kipekee, wewe ni wa tofauti. Asante kwa kumhudumia kila mmoja wetu popote pale alipo asubuhi ya leo, katika namna tofauti, katika namna ya pekee, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, amina. Wow. Balirakasikitejelimankoturuborobosa kajilimandarabosa. Ni fursa ya kipekee namna gani kusikiza neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima, ni uhai. Neno la Mungu ni tiba. Neno la Mungu ni ujasiri wetu, ni nguvu yetu, ni hamasa yetu. Na kila ambapo unapata nafasi kama hii ya kusikia neno la Mungu, kuna badiliko ndani yako, kuna mageuzi ndani yako, kuna kufanywa upya, kuna kuhuishwa. Oh, haleluya. Na asubuhi ya leo sehemu ya kwanza kipindi hiki ni sehemu ya maombi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya badiliko katika maisha wale wote ambao wameguswa kipekee kabisa na weekend ya uponyaji tuliokuwa nayo mwisho wa juma lililoisha juzi, tulikuwa na vipindi vizuri sana vya mito ya uponyaji baada ya mbashara za uponyaji, na tumeendelea kupata message za shuhuda za kile ambacho Bwana amefanya kwa wapendwa wetu, ndugu jamaa, marafiki na wale wote walioshiriki katika programu ile. Lakini pia duniani kote kwa wiki mbili kuanzia jana kutoka kuna program inaitwa Festivals of Miracles, yani kama sherehe ya miujiza ambapo watu mbalimbali walioponywa duniani wanatuma shuhuda zao. Wengine wanakuwa ni live kwenye runinga zao za mitandaoni au kwenye vifaa vyao vya electronic, wakieleza kile ambacho Bwana amefanya kwao, namna ambavyo wamepokea uponyaji maeneo mbalimbali duniani. Ni jambo la baraka sana na shukrani na la utukufu pale ambapo Bwana amekutendea uponyaji katika mwili wako, uweze kutoa kumshukuru kwa sifa, kwa shukrani, kwa sadaka ya shukrani pia, lakini uweze kutangaza kile ambacho Bwana amefanya kwako. Amen. Nakumbuka namna ambavyo yule Msamaria alivyorudi kutoka katika wale tisa walioponywa, alirudi kwa Bwana na kumshukuru, na Bwana akauliza mahususi kabisa, wale tisa wako wapi? Hawakuwa tisa, hawakuwa 10 walioponywa? Imekuwaje anarudi mmoja tu, tena mmoja huyu ni Msamaria na wala sio katika wale ambao ni Wayahudi wangetegemewa wana maarifa ya kweli ya neno la Mungu zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye nguvu ya Bwana imekugusa kipekee na umeponywa katika mwili wako, tuma meseji yako katika ile namba ambayo umeisikia 0736000999, au pia piga simu baada ya kipindi hiki au baadaye mchana, tujulishe kile ambacho Bwana amefanya kwako, na tutamshukuru Bwana na tutarekodi ule ushuhuda wako na tutamtukuza nao Bwana kwa kile ambacho amefanya. Oh, haleluya. Na asubuhi ya leo malegaraboloborobosata prekajelemandarabozira, nataka tuingie katika maombi pamoja wewe na mimi. Maligarabolobandarakasitelebandarabozira, kwamba roho yako imefunguka kusikia kweli ya Mungu. Neno la Mungu lina ushawishi zaidi ndani ya moyo wako kuliko mtu mwingine yeyote, kuliko jambo lingine lolote, kwamba macho ya moyo wako yametiwa nuru kufahamu tumaini la wito wako ndani ya Kristo. Fungua kinywa chako pale ulipo asubuhi ya leo, na tutakwenda kuomba sawasawa na andiko katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 18 pale. Andiko zuri sana ambalo litaongoza session yetu ya kwanza maombi asubuhi ya leo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15, neno linasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Oh, kumjua Bwana kunahitaji roho ya hekima, mtumishi, kunahitaji roho ya ufunuo. Alaborobalabasika protolongre diga labarabosa. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake kwa watakatifu, katika watakatifu jinsi ulivyo. Ai, macho ya moyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo una macho ya moyo wako, sio moyo huu wa nyama, mtumishi, tunamaanisha roho yako. Roho yako inao macho, kwa macho ya moyo wako yatiwe nuru, eh? Uweze kufahamu tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Yaani ufahamu umeitiwa nini, mtumishi, uko ndani ya Kristo. Ufahamu stahiki yako na haki yako ndani yake. Ufahamu utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, kwamba umeitwa katika urithi wenye utukufu, wenye utajiri usiokuwa wa kawaida. Lakini lazima ufahamu utajiri, ufahamu utukufu, ufahamu urithi huo ulioitiwa wewe pamoja na watakatifu wengine wote duniani. Ili mtazamo wako na namna yako ya kuenda katika maisha ibadilike, namna yako unavyojiona, unavyojiangalia iwe tofauti. Ujue mamlaka ulionayo katika eneo uliloko. Marakasika rabulu barabasiki ribojondo loboro bosira. Na ujue pia wajibu wako ni nini wa kufanya, kwa sababu kama unao urithi wenye utukufu, wenye utajiri wa kipekee na tofauti, ina maana kuna namna unapaswa kuitikia, unapaswa kutenda katika mazingira yako, katika ulimwengu wako. Asubuhi ya leo fungua kinywa chako pale ulipo. Raba zigidi bojolo manda raba sigidi bokura. Kama unajua kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Reka zombra avadija la para basonto le prakte le kratike jele parabanda rabasonto lo manda raba sigidi bokura. Mshukuru Bwana kwa aina hii ya maombi, kwa sababu haya ndio maombi ambayo Mtume Paulo aliomba kwa ajili ya kanisa la Efeso. Alitaka wafike katika hatua hii ya ukuaji katika safari yao imani ndani ya Kristo. Riga zala manda rabos, ribo jala manda rabozira, riko pravija la mangro, deklekide malamanda rabazira. Mwambie Bwana asante kwa roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe. Ribo zala mangra dibo loborobos, rimo jala manda rabasigiri bogura, rimo zanta la brava jigiri bojolo barabande rimo zonto lo barabasigiri bokuru barabazira, rigo jile manda rabasigiri bokura, barakata la barako sokotolo koza, jeprekatile mangra digili burugozolo barabazira. Asante Baba kwa ajili ya kila anayetusikiliza asubuhi ya leo. Ribo zala manda rabasigiri bokoro balabaziri bogura. Ninaomba kwa ajili ya roho ya hekima na maarifa katika kujua wewe Bwana. Ribo zolo juu yao, juu ya kila mmoja wao. Rabasikiri bakala borobozira. Katika familia zao, raboski para majinde ribokura. Rige zala manda rabokosa lakredige rebasokolo barabasigiri bokoro balabazira. Oh, macho ya mioyo yao yametiwa nuru. Ribo zala manda rabasigiri bojolo. Kufahamu tumaini la wito ulioitia Bwana. Ribo zolo barabasigiri bojala barabanda rabasentele korodua. Jeprakali bragala mongra. Dekravitele paramanda. Satige jele manda raboza. Rige jili manda raboza. Giraba jigiri bala manda rabos. Krepototo lokroga balabazira. Oh, zala manda rabasigiri bogura. Hekima yako imehifadhi na kutunza mioyo yao Bwana. Rimojolo manda rabasigiri bokoro balabasuka. Graketili manda rabazira. Rigezila manda rabasira. Baratolo karabasikere bokoro balabazira. Fikra zao na mitazamo yao. Rabojendena vila borobosa. Makaradike le mondo roboziri bokoro balabasiri bokura. Oh, imekuwa rafiki kwa neno lako Bwana. Rimojolo manda rabasigiri bokuru balabaziri, imepondwa pondwa na neno lako Bwana. Rimojolo manda rabasigiri bokuru baliktala mondo robozira. Neno lako lina wepesi katika fikra zao, katika mitazamo yao, katika yote yanayohusiana na wao, katika jina la Yesu. Maradala karaboto losikradiga jili mondo robozira. Katika familia zao, katika ndoa zao, balika rabolo bozidi bokura. Maarifa neno lako yanazidi sana ndani yao. Jakriti lina hadi jeprava la pradosa aradiga la prakidi vazuna zebroda jilampra babando simpa dajile hadi ajepa la katila roskati la ma rosketila marabura rige zeprado jelemanda rega bobobolos barati jele paramanda rato to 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 jigiri balamanda da balaborobos ijala baba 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 ijakida balahasi harabulu borabasigiri bogura. Oh, asante Bwana kwa kila anayetusikiliza asubuhi ya leo. Rimojala manda rabasigiri bokoro balabara basiri bokura. Wana roho ya hekima na ufunuo Bwana atakujua wewe. Ribozolo manda rabasiri bokura. They have insight into mysteries and the secrets of the kingdom.
Yes.
Rimojolo manda rabalaboro. Wana ule undani wa kuelewa, wa kupambanua, wa kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Rimojala manda rabosite le manda rabasikiri bokoro balabaziri bokura.
Shikarabara. Likidibusata kabayandurubus.
Rimozolo manda rabalabaziri bokoro.
Lipayabara.
Balamangra dike leborobozira. The eyes of the understanding are flooded with light.
Kuribasita kiramayandi. Rapayaba. Yes.
Rabasikele bokoro bozira.
Shikarabara.
Macho ya uelewa wao Bwana rabasikelebokorobalabazida yamefurukishwa na nuru yako, nuru ya kweli yako Bwana.
Likidibusata kabayandelebus. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, yes, yes.
Ribozolo mandarabazira, hakuna giza ndani yao.
Shikidididibusataka.
Balarakotolokorobozira, neno lako lina wepesi ndani ya fikra zao na mitazamo yao, likibadilisha namna yao ya kuona maisha, likibadilisha mwenendo wao na tabia yao.
Leparabayandelebus. Hallelujah. Yes, yes, yes. Shikarara. Leparaba.
Liborobalabadabazira, likifanya upya nia zao.
Kurabara. Yandelebus.
Raboskitala manduruja jepramalamandadabazira, likibadilisha vipaumbele vyao.
Leposataka bayandelebusataka. Mashikarababa.
Rabosotolobarabasikidibokorobalabaziira.
Lekedebosataka bayande. Kebaronde lebosataka.
Oh, likiwapa ujasiri na uthubutu wa kusimama kwa ajili ya kazi ya Injili, rabasikarabala bogura, wa kutumika balabosikele katika shamba lako popote pale walipo, baranti kabia jini la manda rabasira rigizili paramanda dabolobozidi bogura.
Yes, Sheparabara. Yepara. Yepara. Korabara. Mashekidebus. Kidebusataka bayandelebus. Mashikaraba. Leparabara. Leparabara.
Oh, asante Bwana, maana neno lako limejaa kwa wingi ndani ya mioyo yao, limejaa kwa wingi ndani yao Bwana.
Korobosataka bayande. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Ribozolo parabala bazidi bogura, neno lako linatengeneza fikra yao, mtazamo wao, mwenendo wao, tabia yao.
Yes. Shekidebusataka. Lebarabara. Kurabara.
Neno lako linabadilisha namna yao kuona vitu.
Lekidebusataka bayande.
Rabasigidi bukuru balabada bazidi bugura, wanatembea katika nuru ya neno lako Bwana.
Mashikarabarabarabayande Leparabayande. Yes.
Rimozolo manda rabasigidi bukuru balabazira, neno lako ni taa ya miguu yao.
Sikidebus. Kirabayande Kirabara. Kirabara.
Rabasikili bakarabalabazira, ni nuru ya njia yao.
Kirabara. Leparabara.
Rabun Allah rabashili parabanda rabazira rigizili paramanda rabus girabala manda rabazira.
Shikidebusataka bayande. Kibaronde lebus. Leparabayande lebus.
Oh, neno lako Bwana ni uzima katika miili yao.
O rabarabara. Kurabara.
Balarabasira ni tiba raboko sokolobo sikili balaba, kutoka katika utosi wa vichwa vyao mpaka unyayo ya miguu yao, katika jina la Yesu.
Lekedebusataka bayande lebus. Lebarabayande. Kibaronde lebusataka bayande lebus.
Maradala maramanda rigizili burubo zulu barabazira.
Sheparabara. Kurabara. Libarabayande lebusataka.
Oh, kila siku itwayo leo wanaoshirika na neno lako Bwana, wanaoshirika ramande la bara mandara basuta jepre papa prokose prakatle prakate le baramazira.
Kepara. Kepara. Kepa. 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 Lebarabara. Korobosataka bayande.
Oh, wanafahamu tumaini la wito walioitiwa ndani ya Kristo.
Shibalaba. Kibara. Kibara.
Rabasigidi bakoro balabazira, hawakati tamaa ribozolo barabazira, hawavunjiki moyo rimozala mandara bazira, hawanyong'onyei rimojala mandara basigidi bokoro balabazira, hawarudi nyuma rubasikala mandara bazira, wameimarishwa mangla tikrabolo bozira, wametiwa nguvu na hamasa na shauku.
Kibara. Lepara. Yes. Shibarabara. Kiburusata kabayande Shipalaba. Yes, yes. Kibala. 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 Yes.
Rabasi karabala maruto la barabasikide bakokokokokokoko jikrabala mandara basigidi bugurubulubulu bozira balaba.
Shipalabala. Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
O jantili mandara bazira, wanafahamu tumaini la wito wao ndani ya Kristo, wanafahamu sababu ya wao kuitwa ndani ya Kristo, wanafahamu kusudi la barika shilima ndarabazili buruduba la bazira la wito wako ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Ibarabayandelebusatakaba. Shiparabarabara. Lepara, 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 lepara. Kora, legelebusatakabayan.
Bala ramanda rabazira. Oh, wameamka kwenye uhalisi wa kweli hii Bwana.
Masheparabayandelebus. Keparabara.
Rimojala manda rabazira, wanafahamu urithi wao ndani ya Kristo, utajiri wa utukufu wa urithi walionao ndani ya Kristo.
Lebelebusatakaba. Mashekelebus. Koraba. Leparabayandelebus.
Rabasi karabala marobo zira, hawaangalii kushoto wala kulia.
Oh, hallelujah. Shepara.
Ramasi karabala bazira, hawajaribu kufanana na ulimwengu.
Yes. Shebarabara.
Ramande radinda rabosa labara masita lamanda rabosa kalabariba labada bazira.
Yes. Shikidididibus. Leparabayabandelebusatakaba.
Oh, wanauelewa balika rabajini ribugura kwamba wao sio ulimwengu huu.
Malebrebusota. Lebarabara. Korobosata.
Rabasiki ribajili manda rabazira rimozolo manda rabazira, kwamba wao ni watawala wa ulimwengu huu, wala sio wahanga wala sio watumwa wa ulimwengu.
Mashepara. Kerabara. Leparabara. Yebarabaya. Yes. Yes, yes, yes.
Rimozolo manda rabasigiri bukura malikra manda rabaziri bukura, wanaelewa kwamba wao ni mabalozi wa Kristo.
Shepara. Koraba. Lekedebusata kabayan. Oh, hallelujah.
Rabashikile manda rabaziri bukura, wakiwa na neno la upatanisho ndani ya vinywa vyao.
Lebarabayandelebus. Korobusata kabayan.
Rabena labuna basika labara botopolokosaka bija la prabala barabazira.
Mashika parabayandelebusata kaba. Lebarabarabaya.
Oh, katika jina la Yesu.
Kerabara.
Marabaji kili manda rabazira kila mahali rabunda rabasiri bukuru balabazira, na sio tu wanaotusikiliza Bwana, katika ulimwengu wote rabasigiri bukuru balabazira, makanisa yako yote Bwana duniani rimojolo manda rabasigiri bukuru balabanda rabazira.
Korobusa. Leparabayandelebusata. Mashiparabayande. Lekilele kabayande lebus. Rapalebo sata kabayande kebalonde.
Oh, yamejaa maarifa ya kweli yako Bwana.
Lebro sata kabayande.
Rimojolo manda rabasigiri bukuru, macho mioyo yao yametiwa nuru.
Lebarabaraba. Shekarabayande lebus.
Rimozala manda rabasigiri bajina rabata la manda rabasigiri bukuru rimozolo manda rabasigiri bukuru balabazira rusa labajalamanda jikraati ali arabasa arkatulu maridina rigiza prabujili manda rabolo basigiri bukura.
Rapalebo sata kabayande. Iparabazonde lebus. Korobosata kaba. O rabalebus. Kurabara. Lepara. Lekari. Shepa. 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 Shepa.
Oh, asante Bwana, maana maarifa neno lako yanakuwa katika kanisa lako kila mahali duniani.
Mashandelebus. Kurira. Lekedebusata.
Rabasika rabalabazira kwa kasi marabolobazidi bukura jepramala manda rabasigiri bukura.
Lebarabayandelebusata. Koraba.
Oh, asante Bwana, maana kanisa sio tena ni ile changa au baby church la rabasigiri bukura.
Kirabara. Sheparabara. Lepara. Lepara. Lepara.
Tumekuja katika ukomavu ndani yako Bwana, katika utu uzima wa neno rabasigiri bujolo manda rabalabazira kwenye kila mji malongra kalabadabazira kwenye kila taifa Ya jua.
Kirabara. Kirabara. Lebara. Leposataka. Masheparabayan. O rabalebos. Kura baba baba baba.
Rabasikramande betelina zibribala proto paremas birakatili mangraduga zibrakash kiramanda hadi alarani hasia lanina hasia lia lia ma alesa lera ma alesa ramanda.
Shandelebo sata kaba. Lepo sata kabayande. Ikabazon lebro sata le paraba. Shekelebosa keraba le paraba le para ke paraba.
Oh, asante Bwana.
Oh, le baraba shekelebo sata kaya.
Limo jalamanda rabasigiri bokoro bala bazira. Hata asubuhi ya leo Bwana, kila ambaye anatusikiliza popote pale ambapo anasikiliza, oh, neno lako lina wepesi ndani ya maisha yao, lina wepesi ndani ya fikra zao, lina wepesi katika roho zao, katika jina la Yesu Kristo.
Mashekelebosa. Le parabazone lebosa takaya. Lik yes, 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 yes. Le baraba, le paraba, korobosataka.
Neno lako linatawala, oh, katika nyumba zao, katika fahamu zao, katika mwenendo wao, katika namna yao ya kufanya vitu.
Yes, sheparabalabayande, ikabazon lebosa.
Rabasi karabala manda rabazira, wanatembea kwenye neno lako Bwana, oh, kwenye utukufu wa neno lako.
Yes, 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 yes.
Rakite jamina la barabala bazira, oh, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Na asubuhi ya leo, ay.
Sheparabayande lebos.
Huyo ambaye unatusikiliza, natamka uzima juu yako kutoka katika utosi wa kichwa chako katika unyayo wa miguu yako.
Lekelebosatakaya. Kebarabayande lebos. Yes, yes.
Neno hili ambalo unalisikia ni tiba katika mwili wako.
Lebarabaraba, sheparabayande lebos.
Ay. Ni afya katika kila seli, kila tishu, kila ogani, kila mfumo wa mwili wako, katika jina la Yesu Kristo, kwenye mifupa yako yote, kwenye uroto wa mifupa yako yote, rabasika la manda rabazira, kwenye yote yanayohusiana na wewe, bala rabasigiribokura.
Korobosataka. Yes, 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 yes. Ndio, ndio, ndio. Oh, rakarabarabara. Sheparabarabara. Lekedebosatakabayande. Lebarabayande lebos.
Neno hili ni uzima na linaleta uzima, linasababisha uzima asubuhi ya leo, linafungua labarika rabasigiribokoro balamanda, mwili wako uliokuwa umeteswa na kufungwa na kusetwa katika maradhi na magonjwa, katika jina la Yesu Kristo.
Korebaba. Lapalebos. Keparabayande lebosataka. Omashande lebosataka. Likedebosatakabayande.
Afya ya kiungu inachipuka ndani yako ghafla katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo.
Kiparonde lebosataka. Leparabayande lebosa. Lepa, lepa, kerabayande.
Rimosa pradena shakti la ramanda soprodokoloko rabadira jeprana la ramandoro basigidi bukura.
Lekedebosatakabayande lebosa. Iparabayande lebosarabara. Leparabala. Leparabara.
Katika jina la Yesu Kristo, uwezo wa neno unaweza kutakasa na kusafisha na kuosha larabalabadabazira unashuka ndani yako hata sasa.
Kerabara. Lekedebosataka. Shakaribus, kerabayande.
Pale ulipo unaposikia neno hili, oh, unatakaswa kwa nguvu ya neno, kwa hisopo ya neno.
Lipedebosatakabayande lebos. Libarabayande lebosataka.
Rabali karabala mangroto lubazira rekamala manda rabazira, na kila kazi yule muovu inakoma kutoka ndani yako katika jina la Yesu.
Mashekarabababayande lebosa. Raparabayande lebosatakabayande. Kibaralabayande lebos.
Balabarabazira, kila kazi yule muovu inakoma katika mwili wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kurabala. Leparabara. Lepa. Yes, shepata.
Rabasika la manda rabazira.
Kerabara.
Ay. Ribozolumanda rabalabazira.
Shandelebos.
Wewe uko huru katika jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Yale maradhi na udhaifu wa mwili katika jina la Yesu na ukemea la ramala manda rabazira kuanzia saa hii katika jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bala manda rabazidi bukura.
Hallelujah.
Kuna nguvu ya Bwana juu yako pale nyumbani ulipo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Rabasiki bokoro, kwenye basi, kwenye chombo chote cha usafiri ulipo.
Yeparabaraba.
Baraki talamanda rakosa la barabazira katika jina la Yesu Kristo.
Kerebosata kabayande. Oh, masheparabaraba.
Yeye ambaye mwana amemweka huru, yuko huru kweli kweli.
Lekelebosata kabayande.
Nami nakutangazia uhuru wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Libarabayande lebosa. Parabazonde lebosata kaya.
Balarabalabazira, afya njema ni ya kwako katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah. Yes.
Oh, haleluya.
Shikiribosata kabayande.
Alamanda rabalobozira. Oh, libariki jina la Bwana asubuhi ya leo.
Oh, raparabalaba.
Haleluya. Libariki jina la Bwana.
Leparabayande lebosa.
Mshukuru kwa rehema zake na fadhili zake.
Kurubusata kaba.
Oh, sema kweli hii ukiri huu wa kiungu pamoja na mimi asubuhi ya leo.
Mashikarabaraba. Oh,
Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambao ni uzima wangu, ambao ni afya yangu, ambao ni utukufu wangu, ambao ni ujasiri wangu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambalo ni uzima wangu, ambalo ni afya yangu, ambalo ni utukufu wangu, ambalo ni ujasiri wangu.
Neno lako Bwana ni tiba na afya ya mwili wangu wote, kutoka katika utosi wa kichwa changu mpaka katika unyayo wa miguu yangu.
Neno lako Bwana ni tiba na afya ya mwili wangu wote, kutoka katika utosi wa kichwa changu mpaka katika unyayo wa miguu yangu.
Neno lako limesababisha uzima hata sasa, afya njema katika seli zangu zote, katika tishu zangu zote,
Neno lako limesababisha uzima hata sasa, afya njema katika seli zangu zote, katika tishu zangu zote,
katika ogani zangu zote, katika mifumo yangu yote ya mwili.
katika ogani zangu zote, katika mifumo yangu yote ya mwili.
Neno lako Bwana limehuisha, limetakasa, limerejeza katika uzima, katika uhai, katika ukuu na ubora kila kiungo changu, kila sehemu yangu ya mwili, kila mfumo wangu wa mwili, katika jina la Yesu.
Neno lako Bwana limeuisha, limetakasa, limerejeza katika uzima, katika uhai, katika ukuu na ubora, kila kiungo changu, kila sehemu yangu ya mwili, kila mfumo wangu wa mwili, katika jina la Yesu.
Nguvu yako Bwana imetakasa mwili wangu, imesababisha uhai na uzima kwenye kila nyanja ya mwili wangu katika jina la Yesu.
Nguvu yako Bwana imetakasa mwili wangu, imesababisha uhai na uzima kwenye kila nyanja ya mwili wangu katika jina la Yesu.
Ninatembea katika uzima, uzima wa milele, katika afya ya kiungu kila siku itwayo leo.
Ninatembea katika uzima, uzima wa milele, katika afya ya kiungu kila siku itwayo leo.
Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Balaraka sikabalabaya.
Yes, Lord.
Oh, balariga balabazigaraba. Ay, hii ndio sikia afya ya kiungu.
Yes,
Ukiri wa afya ya kiungu. Ina maana unakubaliana na kile ambacho Bwana anasema.
yes, yes.
Mazika la barabanda da bozira. Aya, unakizungumza, unakitamka, unakiongea, unakiachilia katika ulimwengu wako.
Mm, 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 mm.
Kama tulivyojifunza siku chache zilizopita, afya yako inachipuka ghafla, like mazala karabairaba.
Yes, yes.
Kwa kila siku uko pale mtumishi, unatamka, unazungumza. Aya. Okay, asubuhi ya leo tunakwenda kwenye Rhapsody. Amen. Kwa wale ambao ndo mara kwanza labda umefungua redio leo, ndo unatusikia kwa mara kwanza, hichi kipindi kinaitwa Amka na Rhapsody, kinakuja kila wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 asubuhi mpaka saa 12.
Mm-hmm.
Inaitwa early bird, eh? Yaani wale ndege wa asubuhi sana.
Yes.
Mazika la barabara. Lazima uwe anasema uwe soldier for Christ, eh?
Yes.
Una capture, unasema unakamata kile kilicho bora asubuhi sana, mapema kabisa wakati siku yako inafunguka.
Kabisa, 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 kabisa.
Oh, hallelujah. Somo la leo Jumanne tarehe 22, mtoto wa Mungu Mchungaji Chris anasema tendea kazi neno kusababisha mabadiliko.
Mm, mm, mm.
Sasa ili neno moja ni ile ambalo kila nikisoma niko excited. Kwa hiyo inabidi nikimbie vizuri ili wale wanaotaka kupiga simu baadaye waweze kupiga. Ni ile somo ambalo ningetamani ikae hata masaa matatu kwanza kwenye hili. Neno linasema tendea kazi neno kusababisha mabadiliko.
Mm. Yes.
Andiko la ufunguzi ni kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 15 mpaka 16. Neno linasema, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Mm-hmm.
Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Hallelujah.
Ai, la rakaba la vazila. Nakwambia ni hii, kila ukitaka kusoma unasikia zile, unasema ule umeme wa nguvu ya Bwana ndani yako. Ai, yani hii ilikuwa ni naomba nitumie neno ni game changer.
Mm, mm.
Sawa, kwenye history ya kwenye historia ya wana Israeli. Sawa?
Yes.
Yaani walikuwa wameona matendo makuu ya Mungu katika namna ubora na utukufu kule Misri. Sawa? Katika namna ambayo huwezi kueleza. Niruhusu nitumie maneno ya mtaani kidogo, anasema kuna advertisement Musa alizifanya.
Mm. Anaonyesha mambo. Mm.
Balaraka. Kuna mmoja hiyo alichukua vumbi, sawa, akalirusha juu pap.
Mm, yeah. Pop.
Wakatoka chawa mtumishi. Sakita
Hatari.
Mm.
kasika balabaya. Ai!
Mm.
Mm.
Unajua kuna watu wamelimit nguvu ya Bwana, yani wameizuia nguvu ya Bwana wakadhani inafanya kazi sehemu fulani.
Yeah, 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 yeah.
Kuna andiko linasema ukijikwaa kwenye kanisa, unavunjika vipande, ila kanisa likikuangukia, sababu kanisa ni kama jiwe
Ha.
Mm.
Mm.
linakusaga unakuwa unga.
Linakusagasaga.
Kwa hiyo yani Misri ilisagwa na lile kanisa la jangwani, mtumishi, ambalo ndio linatoka, yani linatoka Misri kwenda jangwani.
Yeah.
Mm.
Nenda kaangalie mtumishi, yani waliisha. Nielewe, waliisha. Yani hivi Bwana aliwavua ule, asema sijui ni ukuu, tajiri, yani
Mm.
balarakazikalabaya. Yani inawezekana siku hizi hatujui unga tunaopata tu nyumbani, sawa, hatupeleke mashine. Ungekuwa unapeleka mashine ukaona mashine inavyosaga vitu. Sasa kwa kuna jiwe la kusagia. Yani wakati achana na hii sasa hivi bado mashine pia za kusaga zina namna ya kusaga ambayo labda uchungulie kule ndani ukaona.
Mm. Mashine pia.
Lakini mfano umewahi kufanya kazi kwenye migodi hii wachimbaji wadogo,
Mm.
Mm.
Yes, yes.
wana mashine fulani kutoka Russia.
Karasha.
Ndani yake kuna gololi. Zile ndo zinaponda yale mawe.
Gorori, yeah.
Yaani jiwe gumu kabisa linapigwa linakuwa unga, vumbi kama maziwa unga.
Mm. Yes.
Sasa ndo maana anasema yani kanisa likikudondokea, aya sikita baraba zira.
Kwa hiyo wakati wameshaona vyote hivi, wanakuja hapa baharini hapa. Mambo yanabadilika.
Mhm.
Sawa? Mbele kuna bahari, nyuma wale waheshimiwa wanakuja na farasi na kundi kubwa kabisa.
Wanakuja.
Actually ukiangalia kwenye Biblia inasema Farao alibeba the best of his horses. Yani alikuja na ile elite force.
Mm.
Yani sio makuruta mtumishi. Yani tunazungumza wale wababe wa vita wenye
Mm.
Pressure.
uwezo, yani
Kweli kabisa.
Mm.
ile special unit ambayo
Mm.
kumbe hakujua kwamba Bwana alikuwa amemwandaa for dinner. Sika bala raba sika kaka kaka. Ai. Yaani mtumishi alikuwa anakuja.
Mm.
Waheshimiwa walikuwa wanakuja, kumbe the Lord is preparing for dinner for them.
Yes, yes, yes.
Yani I'm addressed on the table. Ai, mazika lava.
Mm.
Anyway, yule alielewa hilo neno. Tuendelee hapo. Mtoto wa Mungu anasema hivi. Nitarudia lile andiko. Anasema, mbona unanililia mimi?
Mm.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Yes.
Hiyo ni Kutoka sura 14 sura 15 mpaka 16. Mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi, baadhi ya Wakristo hupata aina fulani ya mahangaiko maishani mwao kwa sababu wanashindwa kulitendea kazi neno.
Yes.
Wanapata aina fulani ya mahangaiko kwa sababu wanashindwa kulitendea neno.
Mm.
Wanamwomba Mungu na kujaribu kumshawishi Mungu kufanya kile wanachopaswa kufanya wao. Unamshawishi Bwana
Eh,
Mm.
afanye kitu ambacho wewe ndio unapaswa kufanya, sio yeye. Ukiwa unamshawishi afanye kile ambacho anapaswa kufanya, ni sawa, ndio maana unamshawishi yeye afanye kile ambacho anapaswa kufanya. Lakini this time wengi wanamshawishi Bwana afanye kile ambacho wao.
wao wanataka kufa.
Ni wajibu wetu sisi kufanya.
Mm. Mm.
Mtoto Mungu anasema kwa mfano, wanamtaka abadilishe hali ambayo tayari ametupa uwezo na mamlaka ya kuibadili.
Ni kuibadilisha. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ipo ndani ya uwezo wako na mamlaka yako wewe ya kubadili, lakini unamwambia Bwana nitendee.
Mm.
Sawa, utalia sana mtumishi, kama ambavyo Musa hapa alilia.
Mm.
Bwana akamwambia unanililia nini?
Mm.
Ndio hivyo, ndio andiko hili.
Mm.
Mtoto wa Mungu anasema hivi, chukua mfano habari ya Musa na wana wa Israeli walipokuwa wamenaswa kati ya bahari ya Shamu na jeshi la Farao lililokuwa linasonga mbele, kwa maana linakuja likiwafuatia kwa nyuma. Walilia kwa hofu, lakini Musa akawahakikishia wokovu wa Mungu na kuanza kumlilia Mungu afanye jambo fulani. Kumbuka wana wa Israeli wamemlilia Musa. Musa akamwambia, sawa,
Eh,
Mm.
tulieni mtaona wokovu leo, sawa?
Mm.
Na hili jeshi lote mnaloliona hamtaliona tena.
Mm.
Ilikuwa neno zuri la encouragement, sawa?
sawa sawa.
Mm.
Yaani neno ambalo unalihitaji kwa wakati ule.
Mm.
Alichokifanya yeye sasa, akageuka upande wa pili akaanza kulia, Bwana nitendee.
Nenda kulia.
Mazika tila baba baba baba.
Kama si aliyezaliwa
Eh,
Kama sio aliongea.
na
Ai, rahiba la baraba.
eh.
Anasema hata hivyo Mungu akamkatiza Musa kwa haraka kwa maneno tuliyosoma katika andiko letu la ufunguzi hapo juu.
Mm.
Mungu akamwambia Musa, fanya kitu, nyosha mkono wako na kuigawanya bahari. Ndio yale maneno, yani ningesema hiyo ndio summary ya yale maneno pale juu, kwamba mbona unanililia mimi?
Mm. Mm.
Because amemwambia wana Israeli wamemlilia,
Mm.
Mm.
yeye akawatia moyo, kageuka upande wa pili kaanza kulia.
Eh,
Anamwambia no, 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 no.
Mm.
Like this is not the time to cry.
yes.
Ujiandae kwa ajili ya vita siku ya vita mtumishi.
Mm.
Eh, kweli.
Malingra bala bala bala. Hapa ni wakati wa kufanya jambo. Kwa Bwana akamwambia fanya kitu, nyosha mkono wako na kuigawanya bahari.
Mm.
Mtumie ile neno. Leo mtanisamehe.
Mm.
Huyu mwamba alikuwa hajawahi kuona bahari inagawanywa.
Yeah,
Mm.
Bwana anamwambia gawanya like Bwana unasema?
yeah, yeah. Eh, eh.
Mhm.
Bahari unafanyaje?
Na tunapitaje hapa?
Nigawanye tu bahari.
Unajua sasa hivi ni rahisi kwa sababu si Musa alishagawanywa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kufanya reference. Yeye
Mm.
Yeah,
alikuwa hajawahi kuona chifu.
yeah, yeah.
Mtoto Mungu anasema kwa utii Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, akatamka maneno na bahari ya Shamu ikagawanyika. Nguvu za Mungu zilianza kutumika wakati Musa alipotenda kazi maagizo yale na kutamka kwa imani.
Mm. Mm.
Nisikilize vizuri kabisa. Wakati huo Mungu amemwambia kwamba nyosha mkono wako gawanya bahari, bahari igawanyika sasa hiyo pa.
Yeah, yeah.
Ni mpaka Musa alipokwenda pale akafanya kile Bwana alichomwambia kufanya, ndipo bahari igawanyika. Sio, umenielewa?
Mm.
Okay.
Kumbuka somo linasema hivi, tendea kazi neno kusababisha mabadiliko.
Yes.
Na mchungaji alianza kusema baadhi ya Wakristo hupata aina fulani ya mahangaiko maishani mwao kwa sababu wanashindwa kulitendea kazi neno.
Neno.
Mm.
Mungu amekwambia gawanya kitu fulani, wewe unaanza kulia, nisaidie nigawanye.
Sasa mwambie nenda gawanya, fika pale gawanya.
Mm.
Simple.
Kemea ugonjwa huu utoke.
Mwambie Bwana naomba niondolee ugonjwa. Sio yeye ameuleta.
Ah, ah.
Na sio wajibu wake kuondoa, sababu ameshakupa kila kitu unachopaswa wewe kufanya kuondoa ule ugonjwa.
Kemea.
Ai, malara bala bazira. Mtoto Mungu anasema muujiza haukutokea hadi pale Musa alipochukua hatua ya kufanya jambo hili.
Hallelujah. Yes.
Hii inatufundisha kwamba usipochukua hatua ya kubadilisha hali yako inaweza kubaki bila kubadilika.
Kubaki bila kubadilika. Mm. Hmm.
Usipochukua hatua, sio Mungu asipochukua hatua.
Ah. Wewe mwenyewe.
Ai, ai, ai. Yaani mtumishi, kama hujanisikia kabisa, huu ndio ule wakati wa kunisikiza vizuri.
Mm.
Mtumishi anasema hivi, hii inatufundisha kwamba usipochukua hatua ya kubadilisha hali yako wewe, usipochukua hatua inaweza kubaki bila kubadilika.
Mhm.
Hai.
Siku zote ukawa hivyo hivyo.
Kumbe iko hivi kwa sababu ni mimi tu,
Yes, kwa sababu ndio maana unapata
Mm.
sijataka ibadilike.
maarifa ya neno la Mungu.
Mm.
Ukishapata maarifa ya neno la Mungu, mtumishi, unajua wajibu wako na stahiki yako.
Yeah.
Kujua haki yako ni jambo moja. Vipi kuhusiana na wajibu wako na nini ambacho unabidi kufanya ili ile haki iwe realized, yani uweze kutembea kwenye uhalisi wake.
Yes. Idhihirike. Yeah.
Haya, mtoto wangu anasema kwa hiyo usitafute kumshawishi Mungu atende wakati wewe ndiye unayetakiwa kudhihirisha mamlaka na kuchukua hatua kulingana na neno lake.
Yeah.
Kwa hiyo acha kumshawishi Mungu.
Tenda Bwana.
Kama ameshakwambia ufanye wewe, hata ungeomba mpaka asubuhi mtumishi, hata ungeomba ungefunga siku 40, haitaleta badiliko kwa sababu ni wajibu wako wewe kufanya na sio wa kwake.
Kabisa. Oh, hallelujah.
Unaomba ulicho nacho.
Mm.
Yes. Umewahi kutafuta kitu ambacho unacho?
Mm-hmm.
Yes, inatokea wakati mwingine umeweka funguo mfukoni, unatafuta kila mahali, kumbe ile funguo pale mfukoni.
Yeah. Yeah. Kumbe yes, yes.
Tena wakati mwingine umeshika mkononi, simu yangu iko hapo, bali unagundua ai, nimeshika hapa.
Eh, nayo.
Ndio hii. Na lika la bolo bozira.
Se.
Maombi kama umesikiliza vizuri, maombi tuliomba leo katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 19 pale. Moja ya ile maombi ni kwamba macho ya moyo wako yatiwe nuru.
Mm.
Sawa?
Mm.
It's like ile giza liondoke. There's a very big lesson pale, yani kuna somo refu kabisa. Kuna kitu kinaitwa unveiling, kama vile yani utando uondolewe, macho yaweze kuona clear. Lakini pia nuru iangaze sehemu uone kwa uzuri. Yani inawezekana umekuja kwenye chumba ambacho kina giza.
Mm.
Nuru kama vile taa ikiwashwa, unaweza kujua okay, kiti kiko hapa, mlango uko hapa.
Mm.
Hiyo ni moja hapo.
Yes, yes.
Lakini kuna nyingine ni kwamba macho yako yamefungwa. Yaani kuna utando kwenye macho, ule utando uondoke uweze kuona.
Giza kabisa. Mm.
Those are the two parts of katika hiyo sehemu ya hilo andiko. Na ndio prayer ambayo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya kila anayetusikiliza na Wakristo wote duniani. Kwa wale ambao wanatusikiliza, lazima urudi katika hayo maandiko tena, ufanye tafakari kama ambavyo tumekufundisha kama siku mbili tatu zimepita. Yaani ile andiko sio andiko unasoma mara moja unakimbia. Ile andiko unaenda nalo hata miezi miwili, miezi mitatu. Naomba niseme, yani hii ndo cream the cream ya hii somo. Hilo andiko ambalo tumelisema, mfano wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 15, unaweza kushuka mpaka 18, 19, 20. Ni andiko unalisoma hata miezi mitatu. Kila siku unasoma neno kwa lugha, unarudi unasoma.
Mm. Mm.
Yale ni maombi ya Paulo kwa kanisa la Efeso. Anasema kila wakati akipiga magoti anawakumbuka, na ndio haya maombi anasema. Kwa hiyo sio maombi alikuwa anaomba siku moja, siku mbili, kwa sababu ile ni transformation, ni badiliko la maisha, la tabia, la mwenendo wa mtu.
Yes.
Nielewe, kwenye ni utendaji wa vitu katika ulimwengu wa roho na mahusiano yetu na Bwana. Kuna vitu vinatokea kufumba na kufumbua. Kuna vitu vinachukua mchakato, mtumishi.
Yes. Yes.
Kuna vitu ambavyo vinabadilika, kwa sababu kama tabia sio kitu ambacho kimeanza siku moja. Tabia inaanza kwenye mawazo, inakuja kwenye maneno, kwenye vitendo. Alafu tena kwa muda mrefu inakuwa habit. Kwa ili kuibadilisha zaidi ya ungesema badiliko la kwanza katika ulimwengu wa roho, kuna a change ambayo process, mchakato wa kubadilisha ile namna ya kufikiri, ya kuwaza, kutenda.
Mm.
Aya. Mtoto wangu anasema kwa mfano, sorry, mtoto wangu anasema hivi, Mungu amekwisha kufanya sehemu yake kwa kukupa neno lake na uhuru wa kulitendea kazi. Ameshafanya kwa kukupa neno lake na uhuru kutendea kazi.
Uhuru wa kulitendea kazi.
Kwa mfano alisema katika Wakorintho wa kwanza 2:13 12 mpaka 13, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 12 mpaka 13 inasema hivi, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu, nayo twayanena.
Mhm. Mhm.
Unaweza kwenda ndani.
Twayanena. Mm.
Tushasoma ile andiko siku moja hapa kidogo, kwamba kuna mambo ambayo tumepewa, tumekirimiwa bure. Hatujapewa roho ya dunia, tumepewa roho ya Mungu.
Na Roho wa Mungu anatufunulia, anatuambia kama ambavyo unasikia asubuhi ya leo. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anafunua kupitia sauti yetu na
Kufunua.
Mm.
Yes.
kukuambia kupitia nakala hii ya Rhapsody ya Uhakika, ili ujifunze, urudi katika maandiko upate ya maarifa.
Mm.
Sasa ukishajua hayo mambo umekirimiwa, lazima uyazungumze, uyanene, uyatamke katika ulimwengu wako.
Mm.
Na ndiyo ile tumefanya ukiri wa afya ya kiungu. Umeshagundua wewe una uzima wa milele, una afya ya kiungu. Kwa hiyo unazungumza ile afya ya kiungu, unaikiri, unaiungama, unaitamka kwenye ulimwengu wako. Malaraka zile baraba. Unaambia mwili wako ufanyeje baada ya kugundua wewe ni nani na kujua kile ambacho Bwana amekupa.
Mm.
Kwa hiyo unagundua kwamba ni wajibu wako wewe kuwa kwenye afya njema kila siku, sio wajibu wa Mungu.
Mhm.
Sababu ameshakupa kile ambacho unaipasa wewe kuwa nacho ili uwe katika afya njema. Balaraka zile. Mtoto wa Mungu anasema hivi, angalia kanuni hiyo, unapaswa kunena mambo ambayo umepewa bure na Mungu. Unapaswa. Hili jambo sio la mimi ni Mkristo, meek and mild, yani mpole na mnyenyekevu, siongei. Balaragezalabarabaya. Ni kweli sisi wote ni wapole mtumishi.
Unapaswa kunena.
Ay. Umewahi kusoma tuambie tu wapole kama
Huwa.
Maua.
ua, alafu tu wajanja kama ndio nyoka.
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
Mm.
Mm.
Upande wa pili Biblia inasema Bwana ni nani? Ni mwanakondoo.
Mm.
Alafu ni simba kabila.
Bwana wa majeshi. Simba wa kabila la Yuda.
Ya Yuda.
Simba anafanyaje? Ananguruma mtumishi.
Larua.
Mm.
Mm.
Lara gala baraba. Akifanya kila mtu anakimbia. Kwa lazima ujue wapi kunguruma.
Mm.
Yeah.
Kwenye maombi yako wewe pale ukasema Bwana nitendee. Ingawa shetani atanitesa nisaidie. Mtumishi. Hey, ya la baza la ba.
Yeah.
Hey. Ukienda kwenye maombi mtumishi, mambo yanabadilika. Rigoza pale karaba.
Hallelujah.
Ukitembea kwa mtaani unatembea kwa heshima, kwa taratibu, wala yani hata ukanyaga simizi afi. Balekra bala borobosa. Lakini wakati ambao unapaswa kuzungumza, Ay.
Mm.
Mm.
Mtoto Mungu anasema hivi, usiposema hakutakuwa na matokeo. Maneno yako yaliyojaa imani yaliyotamkwa sambamba na neno huamsha nguvu zake maishani mwako. Ndio maana nakwambia Rhapsody. Yaani kila sentence ukisoma unataka kuelezea kama dakika 5 au 10. Maneno yako yaliyojaa imani. Kuna watu ambao maneno yao yamejaa nini? Hofu, mashaka, uoga,
Mm.
Yeah.
kukata tamaa, kunungunika.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yeye kazi yake ni kunungunika kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Alafu kwenye maombi yake analia tu.
Mm.
Unajua analia kwa Bwana amemgusa? Hapana, ni ana uchungu. Ana manunguniko. Yaani anatamani Bwana akae hapa chini kama vile amkwide, amwambie mbona hujanisaidia? Mbona huja
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Yes, yani moyo wake ulivyo ndani ni yaani ana hasira Bwana, nikimuona Bwana.
Oh. Mm.
Yaani Bwana ungekuja hapa. Unajua kuna yale maombi ukiwa mchanga katika Bwana unasema Bwana usipotenda mimi siendi.
Mm.
Umefahamu hiyo? Yaani kwamba Bwana asipofanya hivi mimi sifanyi.
Yeah.
Mm.
Yeah. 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 Yeah.
Malaraba zile Bwana akurehemu mtumishi kwa sababu humjui.
Mm.
Yeye ni boss. Si umeelewa? Tena ni boss wa mabosi, yani ni mfalme wa wafalme. Yaani unaenda kumtishia mfalme wa mabosi usipofanya. Na moja kuishi na mfalme ukaelewa mtumishi. Mali garaba la bazir.
Mhm.
Yaani kabla hujazungumza hayo maneno tu pale. Upo kwenye uwepo wa mfalme unaenda kumpiga mkwala.
Ulishakwida. Ulikabwa huko, utwekwa huko.
My brother, likraba la barabosa. Ai, utaelewa.
Mm.
Anasema wale waliomlinda mfalme, sawa?
Kazi yao ni nini?
Zile sime zao sio bure.
Mm. Sio mapambo yale.
Sasa wale wanaomlinda wako na Bwana pale ni malaika mtumishi, wewe unasemaje?
We.
Nataka kaangalia Zakaria alifanyaje? Zakaria baba yake Yohana.
Mm.
Nataka kaangalia malaika alimfanya nini? Na sitaenda huko ndani, yule katafute tu. Malaika alimdiscipline
Yeah.
Mm.
Yeah.
for 9 months, chief.
Yeah.
Mm.
Jamaa hawezi kuongea, anaongea kwa kuongea kwa kutumia kibao.
Mm. Mm.
Bali gara bolobose. Mtoto Mungu anasema hivi, Kwa hiyo sema neno la Mungu juu ya maisha yako na uone nguvu zake zikidhihirika kwa niaba yako.
Mm.
Baraka na matokeo ni kwa wale wanaotendea neno, watendaji wa neno, yaani wanaotendea kazi neno, wanaoishi katika lile neno, wanaolipractice lile neno, ndio baraka iko kwao.
Mhm.
Ukisoma waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 nasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu hali mkijidanganya nafsi zenu.
Mm. Mm.
Ukisikiliza tu haitoshi mtumishi.
Yeah.
Ukishasikiliza nenda utende kile ambacho umesikia, na ndo baraka ilipo.
Tendee kazi.
Mm. Mm.
Ni kweli kuna baraka ya kusikiliza neno, ya kulisoma neno na kulitamka, ipo,
Yes, yes.
Mm.
Yeah.
lakini haitakuingiza katika ule uhalisi wa kile ulichokizungumza kama hutachukua hatua sasa ufanyie kazi kile ambacho Bwana amesema. Ai, maloko.
Mm.
Bali gara bala bazele. Twende katika Naangalia muda natamani upige pini ubaki pale.
Hallelujah.
Twende katika Marko sura ya 11 mstari wa 23 katika moja ya maandiko ya ziada. Marko 11 mstari wa 23. Hili ni andiko moja la kipekee sana. Naomba ni pick mstari wa 22 mpaka 23. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Mstari wa 23, amin nawaambia yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Mm.
Aya. Ule sema ile andiko unatumia unahamisha mlima mtumishi. Malikra wala bazi. Mstari wa 24 unasema, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea na atakuwa yenu. Naomba nijizuie kwanza nisiende mbali. Lakini moja ile andiko, sehemu ya hii andiko, mfano mstari wa 22 inasema mwaminini Mungu. Tafsiri nyingine inasema have a God kind of faith. Yani uwe na imani ya aina ya Mungu. Yani Mungu ana aina yake ya imani. Kwa chukua hiyo aina ya imani ya Mungu. Haya. Yani Mungu anatenda kazi kwa imani.
Mm.
Kuna aina yake ya imani anafanya nayo kazi. Kwa hiyo hii akasema mwaminini Mungu is like okay, it's a lesser way ya translation. Ile ya juu kabisa ni kwamba have God kind of faith. Yaani tena kama Mungu anavyotenda.
Yes. Yes.
Mungu anaita ambao hayako kana kwamba amekuwako.
Mm.
Hiyo ni imani mtumishi.
Mm.
Anatamka mwisho wa jambo kabla halijatokea.
Mm.
Sasa ufanye kazi kwa aina hiyo ya imani. Ai malarakosokobayo. Woo, oh, Luka sura 5. Nakwambia hii Rhapsody ya leo mtumishi inabidi uisome kama mara 10 hivi kwanza. Yaani ili uanze kutembea angalau hata kwenye 10% ya hii Rhapsody kwanza, inabidi uirudie kama mara 10, uichakate kabisa. Luka sura 5 mstari wa 4 mpaka 5 unasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5, Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako.
Huyu jamaa ni master katika uvuvi, Mbobevu.
Alifumbua kodi pale, aligundua kitu hapo.
Lakini akasema ingawa tumetoil, tumeteseka usiku mzima,
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm. Kwa neno lako tu.
ila kwa sababu umesema
Eh.
Mm.
naenda bwana.
Ai.
Ai, rakibadabadaba.
Alipata bonge moja la kodi.
Aya. Mstari wa 6 anasema basi walipofanya hivyo
Yaani hapo.
Eh.
Mm.
walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Eh.
Ai.
Imagine wangesema tumevua tumekosa, hatuendi tena, hatuendi tena bwana.
Mm. Angeishia hapo hapo uzoefu tu. Mm.
Sasa ndo maana experience yako doesn't always qualify mtumishi.
Mm.
Kama hiyo experience yako haijabase kwenye neno la Mungu, haijaegemea neno la Mungu,
Yeah.
Mm.
haina chimbuko lako pale, chimbuko lake pale, hauna haja kuishika. Sababu ukisoma mstari wa 7 mpaka kuna sehemu hapo mstari wa 8, Petro kabidi amwambie ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Yes, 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 yes.
Yaani ile kacho walioipata siku ile ilibadilisha mtazamo wao kabisa.
Kabisa, kabisa.
Na ilikuwa ni mchana,
Mm.
Yes.
Bwana amehubiri kupitia boti yao. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna, kama saa 4 labda saa 5 asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaenda kuvua samaki wakati ule.
Mm.
Alikuwa unaongea na aliyeumba samaki.
Mhm.
Sakita bala bala bala. Ai, ambaye akiongea samaki akiwa popote mtumishi anasikia hilo neno anakuja.
Mm.
Warumi sura ya 10 mstari wa 8. Warumi 10:8. Andiko linasema, Warumi sura ya 10 mstari wa 8 inasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo.
Yes.
Kwa hiyo mtumishi, neno la kuleta badiliko katika afya yako kwenye biashara, kazi na ajira haliko mbali mtumishi, liko kinywani mwako. Utalitumia, utaliruhusu, au lazima uliongee ile neno ambalo liko ndani ya moyo, ulisafirishe kwenye kinywa. Kwa sababu Namna ya kuamini au namna ulipokea wokovu katika Kristo ni uliamini kwa moyo ukazungumza kwa kinywa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lile neno linaloleta badiliko katika ulimwengu wako litategemea na umeamini nini ndani ya moyo wako na unazungumza nini kwa kinywa chako.
Kabisa.
Mm.
Kwa ule mtaji unaotaka mtumishi uko kinywani. Yaani hivi unauchimbua kutoka ndani ya moyo alafu unautamka huo katika ulimwengu wako.
Mm.
Kuna andiko linasema